Mrembo.
Nitafanya majukumu yangu ipasavyo.
Nitakusikiliza na kuhifadhi usiri wa maongezi yetu.
Ninaahidi kuwa mkweli, kusimama na kushirikiana nawe
katika shida na raha. Nitafurahia ubunifu na kipaji cha pekee ulicho nacho.
Niko tayari kuwasiliana nawe kwa ukweli bila kukuficha.
Nitaheshimu busara zako katika kukuza udada na undugu wetu
kama Mrembo.
Hivyo ndio ambavyo wewe unaweza kutuita Mrembo kupitia TV1. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha binti unapaza sauti yako, unatambua haki zako, lakini pia unaweza kupambana na changamoto ambazo sisi mabinti tumekuwa tukikumbana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Hii inaitwa Mrembo. Unayemsikia sasa hivi anaitwa Zainab. It's not AKA.
Inabidi utafute.
I don't need. Lakini pia niko na wenzangu hapa.
Mimi naitwa Kudra, unaweza kaniita Kudra baby.
Mimi naitwa Amy Rose, unaweza ukaniita Amy.
I'm Caroline.
Mimi naitwa Mariana, unaweza ukaniita Maya MIA.
Lakini wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Hivyo tukutane kwenye social media, sehemu ambayo sisi na wewe tunaweza kuinteract. Hapa tunaizungumzia
Facebook kupitia Mrembo Tanzania.
Yeah.
Instagram kupitia Mrembo TZ.
Na pia Twitter kupitia Mrembo TZ.
Bila kusahau kwenye Twitter unatumia hashtag ya Mrembo TZ ama unaweza ukatumia hashtag ya Tanzania Bora. Bila kusahau hashtag ya Jitunuku Mwenyewe.
Clown thyself.
Yes.
Na leo tunazungumzia kuhusu sababu kubwa zinazofanya mabinti wengi kushindwa kushirikiana wanavyoletwa pamoja. Tunarudi. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving.
I will never give up.
Umeona? Bonge moja la nyimbo yani.
Maneno umeyatolea wapi?
Google. Ulifanywa na Destiny's Child miaka ya 90, of course, yeah. Ni kundi ambalo lilikuwa linaundwa na wadada wanne, lakini kwa bahati mbaya kufikia miaka 2000 hivyo wakaanza kutawanyika, lakini finally ilipofika 2006 likafa kabisa.
Yeah.
Survivor ni moja ya nyimbo ambayo inatuonyesha jinsi gani wasichana wakiletwa wakikaa pamoja wanaweza kufanya kazi nzuri sana.
And by the way, walikuwa wanafanya vizuri sana sana.
Nyimbo hazijachuja mpaka leo eh. Kuna Say My Name na nyimbo nyingine nyingi nyingi. Lakini kwa nini tunashindwa kushirikiana kwa pamoja?
Sababu ziko nyingi.
Sana. Hata sisi wenyewe hapa tuna vitu vingi tu. Hatukuanza hivi mpaka sasa hivi tuko tumekaa hivi wote pamoja, tumekaa mezani tunaweza tukafanya kitu kimoja. Mimi nahisi kitu ambacho kinafanya wasichana wengi sana wanakuwa hawezi kukaa pamoja ni wivu.
Wivu.
Chuki.
Unasema kwamba wivu, kwamba labda mimi namuonea wivu Mariana.
Labda Mariana amefanikiwa, wewe upendi, unaona kwa nini Mariana amefanikiwa wewe hujafanikiwa? Badala ya wewe labda ungeweza ukaenda kwa Mariana ukamuuliza labda umetumia njia zipi mpaka wewe ukaweza kufanya nini ukafanikiwa, lakini utaanza kumchukia
Au ungeweza kutumia ule unasema, wanasema kuna wivu wa Yeah.
maendeleo. Yes.
Hebu tuambie sababu gani nyingine inafanya wasichana tunashindwa kushirikiana?
Nadhani malezi, kwa sababu kila mtu amelelewa, kila alipotoka kila mtu amelelewa kivyake. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine amelelewa kwamba usio unasikiliza watu. Okay, sio usio unasikiliza watu as such, ila wewe unajiamini
kama wewe.
Yaani simamia msimamo wako.
Eti kama mimi. Okay, nikitolea mfano wa mimi nimelelewa na babangu ni mkali, kwa hiyo babangu alikuwa mjeshi. Kwenye babangu alikuwa anaamini kwamba mabinti, which is true, kwamba wasichana wengi huwa tunajilegeza, hatujiamini, wale wa kuyumbishwa na vitu vidogo. Kwa anakuambia kwamba ukiamini kitu ama kama unataka kufanya kitu chako, you stand by it, ukisimamie. So mimi like kama tulivyokuwa tukidiscuss mara ya kwanza tulivyokutanishwa, mimi shida yangu ilikuwa ni kwamba kama mimi ninajua kwamba hii ni 1 2, nitakalia kwenye 1 2 hata mkiniambia 3 4. Kwa hatutaki kubadilisha.
Yaani kubadilisha. Mariana, tuambie.
Mimi naona Wasichana mara nyingi tuna work in competition way. Yaani uwaga hatutaki sana kushirikiana, ingawa takwimu zinaonyesha kwamba wasichana wakikaa pamoja, wakifanya kazi kwa kushirikiana, wanafanikiwa zaidi kuliko wakifanya kazi kwa competition.
Inaenda. Kweli.
Mimi nahisi competition iwepo, lakini ya faida.
Sema.
Okay, mi kwa upande wangu nachokiona labda umbea, wasichana sana sana tumejaliwa maneno.
Ubuyu.
Yeah,
Kiukweli tumejaliwa maneno na tunaongea, yani tunaongea. Unaweza ukawa na kitu ukasikia labda Zainab amekwambia kitu fulani. Baada ya umfuate Zainab,
Unamfuata.
Umwambie.
namfuata Kudra aenda kumwambia umesikia si Zainab kafanya
Yes.
Umesikia Zainab kafanya 1 2.
nini, si Zainab kafanya nini.
Nadhani katika hizo sababu nyingi tulizozisema hapo, sisi pia jamani, msione tumekaa hapa, kuna mengi tulikumbana nayo huko nyuma.
Mengi
Sana.
Na inawezekana kati ya sababu ambazo tumezitaja hapa ikawa ni moja ya reason kwa nini tulikuwa tuna kwaro kwaro.
hatari hatari. Yeah.
And that's why tukaja na hiki kitu hapa. Amy.
Wow, it's a beautiful
Hapo
Free.
picture.
Umeona hii picha? Hebu nisaidie kidogo kutoa maelezo.
Okay, hii ni kama ni tulitengeneza nini tufanye ili tuweze kwenda kwa mtiririko tufikie malengo yetu. So hizi ni picha za wasichana watano. Mimi mnaweza mkaniona hapa.
Anajifanyia promo, mimi niko huku chini, nimekuja huku.
Kila maneno haya yameandikwa kwamba ni kitu gani mkimuona Zaida nitakumbuka nini na nitafanya nini ili niweze kufanya naye kazi pamoja, kwamba sisi ni timu moja, tusisahau kwamba sisi ni timu moja. Yeah, so kwa wasichana wengine pia ambao wao ni marafiki na
Na.
Yeah.
wangependa kutimiza malengo, wanaweza wakatengeneza kitu kama hicho kama kodi ya kuwaongoza wao, kama
Ikawasaidia
Yeah.
mwongozo wa urafiki wao.
Kwamba na nini
Kwamba nini tufanye na kipi hatutakiwi kufanya.
Na kipi hatufanye.
Lakini kingine kikubwa pia ni mawasiliano nadhani.
kukifanya kama mnataka muendelee, lakini
So ni mtu amekosea kusema tu huyu amenifanyia hivi, basi unasepa ya.
conclude. Sasa kama kawaida tunaenda kwenye sauti za dijitali.
Kama kawa.
Tunaongea kidigital digital. Facebook,
Yeah.
Na Twitter.
Instagram, Twitter, Mrembo TZ.
Twitter.
Sasa naenda kusoma maoni yenu tuone mmesema nini, lakini kabla ya hapo nilipita nikakutana na story ilinishtua kidogo. Kumbe social media pia inaweza kusababisha wasichana kuweza kugombana.
Of course.
Hao wasichana waligombana kwa sababu ya social media.
Yeah.
Yaani wao walikuwa wawili, walikuwa ni marafiki, lakini Instagram msichana mmoja akapost picha bebe.
You got a baby.
Wacha.
Babu.
Bebe huyo huyo mmoja, na huyu mwenzake akaja kujua kwamba huyu anatoka na bibi wangu. Kwa sababu bebe aliwachanganya.
Wewe jamani.
Ikaja ikawa msala mkubwa sana.
Waka.
Wakaenda wakapost picha za uchi kwamba mimi nimeenjoy zaidi ya huyu mwingine, kwa hiyo picha zikawa zinaenda sasa tuna competition.
Competition.
Yaani na mambo mengi sana naingia wivu and mambo kama. Subiri niende sasa nisome comments zako msikie mtazamaji.
Sawa sawa.
Nikianza na Twitter, huyu anaitwa Imani Rashidi anasema mimi naona ni swala la kisaikolojia. Kwa huyu hapa anaitwa Rari Tai 64 Instagram. Huyu anasema ubinafsi na kutokujituma kimaendeleo huleta mkanganyiko wa fikra na kusababisha mgogoro. Facebook, huyu anaitwa Lati Aksan anasema kwamba wasichana hawana tabia ya kuaminiana.
Uaminifu.
Hamna.
Yeah.
Yeah.
Yeah, usikatae.
0%.
You don't like my game, game, game. Kama smart ushajua, yani kwamba sasa hivi tunaingia kwenye game. Lakini hii ni Mrembo kama kawaida, lengo letu ni wewe binti upaze sauti yako, utambue haki zako na kuweza kupambana na changamoto ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu ya kila siku.
Aha. Kila siku.
Amy, kwenye game tuna nini leo?
Hizi games zinaitwa icebreaker.
Ah,
Icebreaker.
Watu wakisha discuss wanaanza kusinzia sinzia, changamshe kidogo.
icebreaker.
So game ya leo ni rahisi.
Wow. Uh-huh.
Nitarudisha nyuma kwenye nyimbo za zamani, nyimbo old school, sio old school sana, nyimbo za kwanza za hip hop.
Old school.
Hip hop.
Hip hop za Tanzania, I mean, tuseme Bongo Flava wanasema.
Sawa. Ah, Bongo Flava.
Nitacheza sekunde 5 za kwanza za wimbo, alafu kila mtu atakayemchezea wimbo itabidi a guess ni wimbo gani au te ni wimbo gani.
Sawa.
Nitafanya mfano, tuseme huu ndo wimbo wangu sasa.
Aha.
Kujipendelea nayo. Sasa mimi ukishasikia hivyo, huu ni wimbo wangu. Olele, olele, cha Arusha moja ni wimbo wa Joh Makini.
Aha.
Okay.
Sio?
Haujauimba lakini. Mbona huja?
Nilikuwa naonyesha mfano.
Anatuonyesha
Okay.
Ila nyinyi itabidi muimbe.
mfano.
Kwa nitaanza na Caro.
Sawa.
Uko tayari?
Wow.
Yes.
Ushaanza kujihisi kimwimbaji mood?
Yes.
Sawa.
Ni.
Wow.
Mbona umekata mapema?
Wimbo huu ndo jibu wenyewe tayari hapo, changamka.
Okay.
Kama hujui wimbo tunajua ushazaliwa lini.
It's Kamanda.
Umempa nani?
Imba aliyeimba.
Imba kidogo.
Kamanda inaimbwaje? Mimi sijui kamanda inaimbwaje.
Kamanda. Oh yeah.
Yeah.
Siku mapigo yangu ya moyo, kitu kama hicho.
Uko vizuri?
Lakini
Uko vizuri.
simkumbuki.
Umeimbwa na kundi la Daz Nundaz ambayo kwa bahati mbaya lilisambaratika.
Wow.
Wewe hadi kwenye wimbo unafanya interview.
Yeah.
Kama hivyo.
Yani.
Sawa, nitaenda kwa jirani yangu wa pili, anapenda kuibiaga majibu yangu.
Namba ni ya mwisho.
So
Naanza na wewe.
Hapana.
Sign up.
Zari la Mentali.
Nani ameimba Zari la Mentali?
Mheshimiwa Professor J.
Na nani?
Unaimbaje vile?
Zari la Mental limetokea wakati mimi na njaa
Ilitokea wakati
Minanja.
nikapendwa na kaka mkali.
It's okay.
Wow.
It's okay.
Thank you.
Anataka atengeneze version yake. Wimbo uliimbwa na Professor J, aliimba na Juma Nature.
Aha.
Taenda kwa Dada Kidra baby.
That's sweet there.
serious?
Yani, asante. Salome juu ya kaburi lako nalia. Ah, kilio nakisikia.
Basi huyu ni msanii, tutampromote.
Dully Sykes.
Wimbo uliimbwa na Dully Sykes.
Ni kaburi au kaburi?
Kaburi lako, kaburi.
Tutaenda kudiscuss hiyo baadaye.
Sasa.
Dada Maria na wimbo wa mwisho huu ukiukosa jamani. Basi tena.
Mimi Mungu nimepata.
No.
Oh.
Usiniangushe rafiki yangu.
No. No, hata mimi sina
Nirudie tena.
Rudie,
idea.
Naomba nikupe take two.
seriously, it's too hard.
Ah, sio lazima kushinda kila muda.
Shoga yangu na story nataka kwambia.
Mimi napenda chorus yake.
Sarah Thomas.
Okay.
Wasiwasi wa mapenzi wenzangu waua.
Zio zangu waua.
Haya, hebu tuambie tunajifunza nini kwenye game yetu kwanza?
Basi wimbo umeimbwa na Sarah Thomas, mama yetu tunampenda sana, siku hizi anaigiza. Lengo la hizi nyimbo ni kwamba tunaona kazi ambazo zimefanywa, wameshirikiana, kazi zinatoka ni nzuri, walioamua kuimba wenyewe bado wanaimba vizuri, na pia ni ushahidi kwamba sio makundi tu ya wanawake yanaanguka, bali makundi pia ya wanaume. Kwa mfano Daz Nundaz ili separate na nyimbo zao zilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo stereotyping ya kwamba makundi na urafiki wa wasichana hauwezi kudumu ni kosa na ni uongo.
Yeah.
Inaweza kudumu hata ikiwa ni ya wanaume, hata ikiwa ni ya wasichana.
Exactly.
Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, tunaitwa Mrembo. Lengo kubwa ni kuhakikisha binti unapaza sauti yako, unatambua haki zako, lakini pia unapambana na changamoto ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Leo tukiwa tunazungumzia sababu zinazotufanya mabinti kushindwa kushirikiana tunavyoletwa pamoja. Tumeongeongea mengi, lakini sasa hivi tunaenda kwenye kona ya busara.
Kama kawaida na kwenye kona yetu ya busara huwa tunapata maneno machache kidogo ya busara kutoka kwa wakubwa zetu. Na leo kwenye kona ya busara tuko na dada Bella Bateyunga ambaye yeye ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya kiserikali inaitwa Tanzania Bora Initiative. Dada Bella, hongera sana. Unafanya kazi nzuri sana na tunaikubali.
Asante sana.
Okay, Dada Bella, tungependa kujua kwanza umesomea sheria, right?
Ndio, ndio.
Lakini kwa nini umeamua kujiengage kwenye ujasiriamali sana sana kwenye kusaidia vijana?
Sababu sina limit kwenye maisha na mimi naweza kufanya kila kitu kwenye maisha, hakuna limit.
Okay. Wow.
Kwa hiyo ninafanya masuala ya ujasiriamali, kwenye masuala ya media, kwenye masuala ya governance au utawala bora, na pia kwenye masuala ya art, lakini sasa naelekea kwenye tasnia ya teknohama.
Okay, that's good.
Kwa
Umehisi vijana wanahitaji support, that's why umeamua kujiengage zaidi kwenye masuala ya vijana.
kwenye mazingira yote haya
Wow, that's good. Na kwenye mafanikio ambayo umeyapata, umeshawahi kupata labda support kutoka kwa marafiki zako?
wengi wengi tu, wote wa kiume na wa kike, mara nyingi sana.
Okay, naomba tuzungumzie zaidi kwenye support ya marafiki wa kike, manake leo topic yetu inaongelea ushosti, yani urafiki.
Ndio.
Kwa hiyo tungependa kujua zaidi labda support uliyopata kutoka kwa marafiki zako wa kike ilikuwaje?
So support, kuna marafiki wangu wa kike ambao hata kesho najua kwamba naweza nikawaita hata kesho kwa ajili ya kunisaidia. Lakini kwa bahati mbaya pia kuna marafiki zangu wa kike ambao ilibidi ni tuagane, tushikane mikono tuseme kwa heri. Nadhani kikubwa ambacho kwa nini kwa wale ambao niliagana nao, nadhani walikosa emotional intelligence. Maybe wakati mwingine hata mimi pia katika kukua kwangu nilikosa ile hekima ya hisia.
Wow.
Kwa hiyo kidogo tukakwaruzana katika, wanasema there is no point of return, yani tukashindwa kurudi, ikabidi tushikane mikono ya.
Kabisa mpaka leo.
Lakini nilijifunza sana. Nadhani kitu kikubwa ambacho kinaponza wasichana wengi ni kuweza kuzikabidhi hisia zako, kufahamu kwamba kuna sehemu ambayo unatumia akili, lakini akili hisia ndio busara kubwa kabisa katika mahusiano ya watu wengi.
Na kwenye biashara ambazo unafanya ama ujasiriamali ambao unafanya, kwa nini unashirikiana bado na rafiki yoyote wa kike?
Yes, wengi tu.
Wengi tu.
Ah, okay. Lakini ni kampuni yako mwenyewe.
Kampuni yangu mwenyewe.
Unairani peke yako.
Ndio.
Okay. Inasemekana kwamba wasichana wengi hawawezi kujihusisha, yani hawawezi kufanya kitu pamoja, yani kama biashara ama vitu vyote ambavyo vinaweza vikawaletea mafanikio. Unahisi kwa nini?
Kuna neno ambalo unasema kwa Kiingereza, anasema hiyo ni stereotype tu. Nadhani uwezo wa mtu haiendani na jinsia ya mtu. Sidhani jinsia ya mtu ni sana uwezo wa mtu. Japokuwa ni ukweli kwamba ukifanya, mimi wanaenjoy sana kwa bahati mbaya naweza nikasema hivyo kwamba kwenye biashara yangu nikifanya kazi na wanaume huwa naenjoy zaidi kufanya kazi na wadada, kwa sababu mara nyingi wadada kuna kuhisi, tunasema assumption, kuna kudhania vitu ambavyo sivyo, kuna kukasirika kwa mara kwa mara, kuna mambo mengi ambayo sio ya muhimu kwenye biashara, lakini ukifanya na wakaka, yani ni twende, mkikosana mnaongea hilo jambo afu mnaenda moja kwa moja.
Kuliko wanawake. Na mood.
So inatia huruma kidogo kwa sababu wadada wana akili nyingi na wana hekima nyingi na wana ujasiri mwingi, lakini emotional intelligence kidogo inakuwa ni ngumu.
Kabisa. Wow. Zainab, karibu.
Okay, nadhani Kudra yuko na swali, halafu nitafuata na la kwangu.
Yeah. Mimi niko na swali. Dada Bella, umependeza sana kwanza nianze na hilo.
Asante
Mimi swali langu ni kwamba tumeona kabisa kwamba wasichana tumekuwa tunaweza yani asilimia kubwa wasichana tukikaa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa sana na tukaweza kufanikiwa tukafika mbali.
sana.
Wewe unahisi labda wewe labda uko na vijana, najua uko na wanawake, uko na wavulana pia. Wewe unahisi wewe labda katika changamoto gani ambayo umekutana nayo
Kwa kufanya kazi
Unazungumzia changamoto
Fanya kazi na wanawake.
katika kufanya kazi na wanawake? Yes.
wanawake, sitaki kusema changamoto, lakini ningependa kusema kwamba kuna vitu ambavyo inabidi tufunzwe. Nadhani hatujafunzwa. Vitu ambavyo inabidi tuvifunze kuvicontrol. Unajua wanawake tuko very emotional, tuna hisia zaidi, na wanaume wako very logical, wanatumia akili zaidi. Ni baraka. Tukifahamu kwamba hizi tofauti zetu ni baraka. Kuna msemo unasema katika kufanana kwetu tunapatana, lakini katika kutofautiana kwetu tunakuwa. Kwa hiyo tofauti sio ugomvi. Tukifahamu kwamba kutofautiana sio ugomvi, hilo ni moja. Lakini pia katika mazingira ya kukua Afrika, unajua msichana au mvulana tumekuza kuto kukinzana.
Yeah.
Tukubaliane mara nyingi. Kwa hiyo mtu ukikinzana, nadhani kama mnakinzana ni ugomvi. It's okay to agree to disagree. Yaani tukubaliane kutokubaliana, lakini bado tufanye biashara. Ni mambo, ni principle ndogo tu tukifunzwa tunaweza. Hata wasichana wengi ambao nilifanya nao kazi afu tukakwaruzana, baadaye wamepata hekima fulani, tumerudi tumefanya kazi na imewezekana. Kwa hiyo nadhani pia ni kukua.
Dabella, umezungumzia kuhusu wasichana ambao uliwahi kufanya nao kazi. Mimi naomba tuongelee kuhusu sisi. Sisi kama tulivyo, kwa sababu kama mfahamu jamani, she's our lady boss.
Yeah.
Sisi tulisema tumekwarwa, sisi tumefanya nini?
Yeah.
Yeye ndo alikuwa witness wa kwanza. Na ile dude tuliweka hapa juu ile printing, ilikuwa moja ya adhabu yetu.
Yeye ndo alotuambia. Yeah.
Tuambie ulijisikiaje? Labda useme hivi vitoto hivi vitoto.
Wow, I didn't see it coming. Nadhani labda ndio ni share kwa haraka kwamba mlivyokuja wote, nyie wote ni mabinti tofauti sana, na nyie wote ni mabinti wenye talent nzuri sana, na nyie wote mnaweza kufanya vitu tofauti, na kila mmoja ana nguvu yake. Nadhani hamkukuzwa labda hamkuelekezwa kwamba we don't have to compete. Kama wanawake sio lazima tushindane kila wakati, kwamba mtu yeyote ambaye inabidi ushindane naye ni wewe ambaye ulikuwa jana.
kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo sidhani kama Emmy Rose ana kipaji fulani na Zainab ana kipaji fulani na Kuda ana kipaji fulani, basi jifunze from one another kuliko ni kugombana nani awe star. Kila mtu ni star katika eneo lake la kujilingia. And I think that's one thing hamkuelewa, lakini baada ya kuigrasp, mbona siku hizi ni marafiki kabisa.
Kabisa, na tunaweza kufanya kitu kikubwa kabisa kabisa.
Mabalozi wasichana Tanzania.
Na mengine mengi.
Okay, dada Bella, una neno gani la kuwaambia wale watu ambao wana principle ya kwamba eti wasichana wakikaa pamoja hawezi kufanya kitu kikubwa?
Si kweli. Si kweli, lakini mimi nadhani ningeongea na mhusika mwenyewe ambaye ni binti au ni msichana au ni mdada au ni mama wa Tanzania. Nadhani kila siku tukiamka asubuhi tuamke tu complete one another. Yaani tukamilishane, tusishindane.
Tuwe na mimi naweza kusema tuwe na wivu wa maendeleo.
Kwa sababu hata usiwe na wivu wa maendeleo, wewe huwa tu na kutaka kuendelea. Ondoa wivu kabisa. Si ndio?
Yes.
Yes.
Okay, jamani, leo tulikuwa na dada Bella Bateyunga, nadhani umepata busara kidogo kutoka kwake. Naamini hujaondoka patupo. Asante sana dada Bella kuja kwenye studio zetu za TV1.
Ninashukuru.
Tunashukuru sana tumepata busara zako. Zainab.
Ninashukuru.
Mimi nimeondoka tunakuwa na wivu wa maendeleo.
Na wivu, tupa kule wivu.
Umeona eh?
Yeah.
Lakini sawa sawa, tunaenda break fupi alafu tutarudi kuweza kujua mtaani una nini cha kusema.
Alright, kama Zile time ya mimi na wewe kuongea pande za kitaa, ambapo kama unavyoniona saizi mimi nishatimba kitaa, niko pande za Mikocheni ambapo siko peke yangu, niko na shoga yangu, shosti yangu ambaye all the time ukiniona kitaa lazima unakuta mimi niko naye, na leo tuko pande za Mikocheni. Swali langu kubwa, je, kwa nini wasichana hawawezi kushirikiana alafu wakaweza kufanya kitu kimoja kama wasichana? Yaani kwa nini group la wasichana hawezi kukaa pamoja na wakafanya kitu kikaeleweka? Hii ni Expose, kumbuka niko mitaa Mikocheni, ishatimba tayari, so ukiniona time yako, you don't worry. Mimi naitwa Kudra. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuena.
Hivyo unahisi kwa nini wasichana hawapendi kushirikiana? Yaani wasichana tukikaa, yani unaweza mkaa mmepanga kwamba lengo moja tunafanya hivi, lakini malengo yetu hayawezi kufikia. Wewe unahisi nini tatizo?
Tatizo kwa sababu wasichana tuna roho mbaya. Umeona?
Kweli wasichana tuna roho mbaya?
Tuna roho mbaya kwa sababu kitu gani? Mimi siwezi kupenda maendeleo yako wewe, wala wewe huwezi kupenda maendeleo yangu mimi. Kiukweli ndio hivyo.
Kwa hiyo unahisi wewe una roho mbaya kwa sababu na wewe ni msichana.
Ah, inategemea, unaona? Japo kwa mimi na wewe tunaweza tukawa na roho moja, tukasaidiana.
Moja.
Atatokea dalali sitakuwa hapendi. Kwa hiyo kama yeye hapendi, akija sema yaani mbona nafikiria mambo hivyo, inaweza kuwa hivyo kweli. Kwa nini ukubali wewe na yule? Wakati yule mwenzako akitoka pale anaenda kuongea hivyo, unaona? Wakati wewe hapo tena unataka kumbe mimi nishaongea vitu fulani na Zuena wakati sivyo.
Ah, okay. Wewe ushakuwa kwenye na urafiki na mtu?
Unaona? No.
Msichana mwenzako unao? Mlishawahi kugombana?
Sana tu.
Nini tatizo kubwa ambalo lilikuwa linafanya nyie mpaka mnagombana?
Si ndio hivyo, mimi nitakuwepo na wewe hapa tunaongea vizuri, wewe unatoka unaenda kumwambia yule.
Kwa umbea.
Umbea.
Unaitwa nani?
Precious.
Precious. Wow. Nice name. Wewe?
Sonia.
Sonia. You?
Vicky.
Vicky. Okay. Mimi nataka leo tuongee. Nasikia eh? Friendly kabisa tuongee. Nini tatizo la wasichana wengi? Kwa nini wasichana wengi hawawezi kushirikiana? Mimi naamini nyie mko watatu ni marafiki, sio? Mnashirikiana kwenye vitu mbalimbali, sio? Mlishawahi kukutana, mlishawahi kugombana au mlishawahi kupishana maneno?
Kugombana lazima.
Lazima.
Yeah, kugombana ni kukaa hivi pamoja, kugombana hiyo lazima, kupishana maneno lazima.
Aha, sasa mimi nataka kujua nini sababu kubwa ya nyie kugombana?
Yaani naona yani mtu kutomuelewa, kutomuelewa mtu vizuri. Kwa sababu gani? Unaweza kumwambia mtu labda tufanye hiki, tufanye hiki. Wawili mkawa mmekubaliana, mmoja akapinga. Hapo ndio chanzo kinachoanzia.
Sawa sawa. Wewe mwenzangu?
Mwenzangu mimi naona tu ni wivu wa maendeleo.
Wivu wa maendeleo.
Ndio.
Kwa ukimwona huyu kapendeza, utaki apendeze kama alivyo.
Na siwezi kumsifia.
Ha, what? Mpenzi mtazamaji unaniangalia hapo sasa hivi. Wewe mwenzako akiwa, wewe unapenda maendeleo ya mwenzio? Ngoja niendelee kuongea na ili tujue ni nini tatizo kubwa la wasichana. Kwa nini hatupendi maendeleo ya wenzetu? Kwa nini hatupendi kushirikiana? Twenzetu. Ehe, you?
Pia tamaa.
Tamaa. Tamaa kivipi?
Yaani unaweza kama mimi hapa kwa mfano. Na ukuta maybe napendelea kitu fulani sana sana. Alafu sasa mwenzangu labda hana. Kwa hiyo mnakuwa ile mwingine ukuta ana mkono.
Ana mkono.
Mkono ni mimi kuiba ile.
Anaiba.
Yeah.
Wizi. Wasichana sisi ni wezi. Is that for real? Aha, tuendelee. Kwa hiyo wizi. Wewe ushawahi kuibiwa na msichana mwenzio?
For sure no.
Hujawahi kuibiwa? Wewe ushawahi?
Yaani ni kitu ambacho kilitokea, ni rafiki yangu, nilimfanya rafiki kama ndugu. Of course ni kwamba nikawa hadi naishi naye kwangu, lakini namvumilia, tunagombana, tuna nini, lakini yote nafanya kama vile ameisha. Lakini mwisho wa siku ikafika ni kwamba anachukua kitu changu pale ndani, anaenda tena anaficha sehemu nyingine, alafu hicho kitu nitachonunua mimi lazima naye nihakikishe namnunulia. Lakini yani mwanamke mwingine anakuwa ni ana ule wivu, yani ule wivu. Kwa nini huyu kila siku nakaa kwake kila siku, yani natamani na mimi siku niona kwangu, lakini anakuwa na wivu na wewe. Yaani anatamani hata akukwamishe ili na wewe ukwame wewe kama yeye uwe na unazurura zurura mtaani nini, ndio tatizo la wanawake. Yaani hapendi kabisa mwenzake. Mwenzake akiendelea anaona ni kama vile
sijui ni nini yani. Mimi naitwa Kudra, nimeamua zangu ni chill zangu kwenye kivuli na nini na nini. So, until next time, kumbuka kwamba hii ni Expose Kitaa, au sio? Bye bye until next time, baby.
Mrembo, hilo ndio jina letu. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha binti unapaza sauti yako, unatambua haki zako, lakini pia unapambana na changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Mariana, tuanze na Mariana. Mariana, umejifunza nini?
Ni wivu umeongelea na Mgeni wetu wa leo Dada Bella ametuambia kwamba tusiwe hata na ule wivu wa maendeleo ambao tunahisi tukiwa nao unatusaidia. Yaani hata ule wivu wa maendeleo hatutaki kuwa nao, sababu ukianza na wivu wa maendeleo unajua ndio unakoelekea kwa kwenda kwenye wivu mbaya.
Yeah.
Sasa inabidi tu
Yeah.
Yes.
tujitahidi, tufanye kazi, tushirikiane kwa pamoja, basi mambo yanaenda.
Aya, kona ya busara tuambie.
Mimi kwenye kona ya busara kwanza nataka kuondoa ile dhana kwenye jamii kwamba eti wasichana hatuwezi kufanya kitu tukiwa pamoja.
Yeah.
Inawezekana kabisa kama tukiamua. Na pia unapoona kuna tatizo between wewe na rafiki yako, usisite kuongea.
Kweli.
Kaa na rafiki yako mwambie, tengenezeni sheria zenu wenyewe ambazo zitawaguide ninyi kwenye maisha yenu na kwenye urafiki wenu.
Kweli.
Yeah.
Nadhani unaweza ukawa mwongozo mzuri kwenu.
Ni kweli
Yeah.
Yeah.
kabisa. Amy Rose.
Nimejifunza mengi, but kimoja kikubwa ambacho nitakibeba mimi na ambacho ningependa kila mtazamaji akibebe ni kwamba wasichana tunaweza kujiongoza, tunaweza tukafanya kutimiza malengo yetu kwa pamoja, na ni
Ni kweli. Yeah.
Exactly.
muhimu kila msichana ajitahidi. Kama mko kwenye kikundi, kama ni marafiki na mna malengo, tafuteni mpangilio wa kutimiza malengo yenu na miafikie kwa moyo, yani you focus, afu muwe timu moja, msishindane.
Mimi nilichojifunza kikubwa kwamba wasichana tunachotakiwa ni kwamba tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wameendelea. Sisi kama wasichana, ukimwona msichana mwenzako ameendelea, amepata mafanikio, nenda kamuulize kwamba wewe ulipatia njia gani mpaka ukaweza kufikia nini hayo mafanikio ulionayo sasa hivi.
Exactly.
Tujifunze kutokana na wenzetu waliofanikiwa. Usio una choko choko nyingi, talk talk nyingi. It doesn't, yani high make sense.
Kama kawaida, kilio changu kile kile, mimi na wewe au sisi na wewe. Tukutane kwenye social media jamani. Tunajua una mengi ya kutuambia.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapaza sauti yako. Na jinsi ambavyo utaweza kuipaza sauti yako ni kupitia kurasa zetu za
Oh yeah. Facebook kupitia Mrembo Tanzania.
Mrembo Tanzania, lakini Instagram,
Unaweza ukacomment kwenye picha zetu pale kupitia Mrembo TZ, to tag, comment, uliza maswali, Instagram Mrembo TZ.
tuna Twitter pia,
Yes.
Na Twitter unaweza
Twitter.
Twitter.
ukatucheck hashtag yetu kama kawaida ni Mrembo TZ. Na unaweza pia ukatumia hashtag ya Jitunuku mwenyewe ama hashtag Tanzania Bora.
Ya crown thyself, ndio hivyo tunavyosema.
Bora.
Na nadhani mpaka hapa leo hatuna la ziada au kuna lingine?
Hatuna no, until next time.
Tumemaliza. Basi tukutane tena wiki ijayo, tunasema bye.
Bye bye.